Mkoa wa Kaskazini Pemba, Salama Mbaruk Khatib, amesema kila mwananchi anayo nafasi ya kupinga vitendo vya udhalilishaji wa wanawake pamoja na kulinda haki ya maslahi ya watoto katika jamii inayomzunguka. Akizungumza na wanavikundi vya mazoezi mara baada ya kumaliza matembezi maalum ya kuhamasisha jamii kupinga udhalilishaji wa watoto yaliyoanzia polisi Madungu hadi kwenye uwanja wa michezo Gombani, mkuu wa mkoa huyo amesema jamii inapokuwa mstari wa mbele kupinga udhalilishaji watakuwa wamesaidia serikali kwenye vita hiyo. Aidha, amewataka wanamichezo kutoka kwenye vikundi hivyo kuendelea kuhamasisha wazazi na walezi kwenye maeneo yao kusimamia kidete wanapoona vitendo vya udhalilishaji vya wanawake na watoto ili viweze kumalizika kwenye jamii na shughuli nyingine za maendeleo ziweze kushika kasi.
Umefika wakati sasa kuhakikisha maendeleo ya watoto tunayasimamia sisi kwanza. Tumezoea kuona kwamba maendeleo haya ni kazi ya serikali tu, lakini tuna wajibu mkubwa sisi kama jamii, sisi kama wanamichezo kuhakikisha kwamba tunalinda haki na maslahi ya watoto. Pia na hawa wabakaji na walawiti, kuna watu wanaona kwamba wanapochukuliwa hatua wanaona kama serikali inawanyanyasa. Ndugu zangu, hule ndio utaratibu na haturudi nyuma, tutaendelea mbele kwa mbele.
Akizungumza kwa niaba ya umoja wa vikundi vya mazoezi ya viungo Gombani Fitness Club, mmoja kati ya wanavikundi hao amesema umoja wao utaendelea kushirikiana na serikali na wadau wengine kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na makundi mengine.
Kweli sisi Wanagombani inatuuma sana sana sana, na ndio maana sisi tumesema tushirikiane na serikali katika kuhakikisha kwamba tunapiga vita udhalilishaji huu ambao unafanyika kila siku.
Aidha, amesema kikundi cha mazoezi Gombani Fitness kimekuwa kikiwahamasisha wanajamii hasa vijana kujiunga katika vikundi vya mazoezi, lengo ikiwa ni kujiweka mbali na matendo yanayoweza kuwaingiza kwenye vitendo viovu ikiwemo utumiaji wa madawa ya kulevya.
Sisi tunakerwa sana na jinsi ambavyo watoto wanadhalilishwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni mtu ambaye unayaona sana haya huko jinsi yanavyofanyika. Na nataka nikuambie kwamba kinachotuumiza zaidi juu ya udhalilishaji huu wa watoto, zaidi ukiangalia utakuta 90% ni sisi wa baba ndio ambao tunawadhalilisha watoto hata kuliko akina mama. Maana akina mama wanawadhalilisha watoto labda kwa wale ambao kwamba ni watoto wa kambo, mara nyingi inakuwa hivyo, lakini kwenye suala hili la udhalilishaji wa kijinsia basi akina baba tunaongoza katika jambo hili. Kwa hiyo kwa kweli sisi Wanagombani inatuuma sana.
Kwa upande wake, mratibu wa chama cha waandishi wa habari wanawake Zanzibar TAMWA ofisi ya Pemba, Fatia Musa Saidi amesema matendo ya udhalilishaji wa watoto na wanawake yamekuwa yakiimarika kila kukicha kwenye maeneo mengi ya visiwa vya Zanzibar, hivyo umoja ni silaha muhimu katika kuyamaliza matendo hayo.
Katika kuona kwamba tunamaliza vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia wanawake na watoto na Zanzibar inabaki kuwa salama.
Matembezi hayo ya kupinga vitendo vya udhalilishaji vya wanawake na watoto ikiwa ni katika kuelekea siku ya mtoto wa Afrika yameandaliwa na kikundi cha mazoezi Gombani Fitness Club kwa kushirikiana na chama cha waandishi wa habari wanawake Zanzibar TAMWA, ambapo zaidi ya vikundi vitatu vya mazoezi viliweza kushiriki ikiwemo Gombani yenyewe, Obama Fitness na Zafias Chake Chake. Hafla hiyo pia iliambatana na uchangiaji wa damu wa hiari, ambapo wanachama wa vikundi hivyo vya mazoezi na wananchi waliweza kujitokeza kuchangia damu. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.